So sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know thus saith.
Nikukaribishe rafiki yangu katika somo la leo, tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana, asante kwa siku hii ya leo, umetujalia uhai na tunapopata nafasi ya kuja mbele zako tunaomba ukatujalie leo tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima, ukatufundishe, nipatie hekima inayotoka kwako niweze kunena sawasawa maandiko jinsi ulivyokusudia niyanene. Na rafiki yangu huyu mpatie nafasi na fursa ya kusikia haya maandiko yako, maana tunajifunza kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunaomba haya tukishukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Rafiki yangu mahali popote ulipo ulimwenguni, nichukue nafasi kukukaribisha kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo tuna somo linalosema ibada ya kweli. Ibada ya kweli ikiwa ni sehemu ya 4 ya mfululizo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukijifunza. Sehemu ya kwanza tuliangalia ibada katika Edeni, ibada mbili nje ya Edeni tuliangalia migawanyiko ya ibada baada ya anguko hadi kwa Yakobo, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili toka kwa Yakobo, Musa na wengine. Kisha tulijibu maswali, fuatilia asili ya kwanza ya kucheza cheza, na sehemu ya pili tulijifunza. Sehemu ya tatu ikiwa yenye kujibu maswali na baadhi ya maswali yanayohusika na ibada za kucheza cheza. Sehemu ya nne ikiwa siku ya leo ni kukaribisha tujifunze, tuangalie ibada ya kweli. Ibada kama inavyoonekana ndani ya Biblia linatajwa neno mara 178. Wanaomwabudu wanatajwa mara 9. Worship kama worship, maana ya kuabudu, ibada. Waibrania wanapokuja na neno shahi, wana maana ya kuabudu kwa heshima. Wanatumia neno Waingereza to bow down, to worship. Yote yana maana nzito ya kuabudu, yanasheheni ujumbe mzito wa kuabudu. Wagiriki wanapokuja na neno latreu, rafiki zangu wanazuoni wanaosoma theolojia wanalielewa hili kwamba neno chahi pamoja na latreuo limesheheni ujumbe ya maana ya kuabudu, to serve, to serve especially with respect to the outward forms of worship. Hapa ana maana sawa na lile neno la Kiyunani linalotamkwa proskuneo lenye maana sawa na to prostrate oneself, kwa maana ya kujinyenyekesha, kwa maana ya kuabudu. Ndugu zetu Waingereza wanapokuja na nyongeza ya maneno juu ya neno heshima, wanakuja na maneno matano: having reverence, the attitude of humanity, honor, devotion na adoration. Haya yote yamesheheni ujumbe kwa maana ya heshima. Pindi kiumbe anapokuja mbele za Mwenyezi Mungu aonekane namna gani? Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu sana kwa Mungu mmoja peke yake anayepaswa kuabudiwa, the one true God alone, ambaye anatutanabaisha juu ya uungu wake, jinsi ambavyo hahitaji uchangamane na viumbe vingine, hahitaji ibada yake inyakuliwe na kiumbe kingine. Ndio maana naongea kwa kumsisitizo mkubwa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema yeye ni Mungu wetu peke yake ambaye aliyetutoa katika nchi ya Misri. Hakuna Mungu mwingine aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, ambaye yeye hataki achangamane na viumbe vingine, ibada yake inyakuliwe. Anasema katika mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila nani?
Yeye peke yake. Katika kitabu cha Kutoka, Musa anapolieleza vizuri, analichambua neno hili vizuri. Katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 14 anasema hivi: maana hatumwabudu Mungu wa namna gani mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni wa namna gani? Mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Tutaichambua vizuri neno hili, mwenye wivu. Ngoja nikwambie rafiki yangu. Angalia rafiki yangu, kiumbe huyu shetani amekuwa akitamani sana kuabudiwa na wanadamu na viumbe vilivyoko katika ulimwengu huu, lakini Biblia inatuweka wazi kwamba hana nafasi kwa watu wanaomjua Mungu. Angalia wakati anapokuja na wazo la kwamba anahitaji kuabudiwa na Yesu katika ule mlima mrefu, Yesu analitupilia mbali wazo la kumwabudu kiumbe huyu mwenye uchu wa madaraka anayetaka kuabudiwa. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu namna gani? Yeye peke yake. Ukiachilia mbali zile salamu za Kiafrika za kupiga magoti, watumishi wa Mungu wanaomwelewa Mungu vizuri, Mungu pekee ambaye ninamzungumza siku ya leo, hawatakubali kupigiwa magoti na wanadamu wengine. Sikia rafiki yangu, hautakubali. Maana Mtume Paulo, Mtume Petro alilikataa hili jambo katika Matendo sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 26. Angalia alipokwenda kwa Kornelio. Rafiki yangu, mtumishi mwenzangu, usikubali kupigiwa magoti. Biblia inasema siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Mstari wa 25 Biblia inasema Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Na Petro akamwambia akasema, simama, mimi ni mwanadamu. Kwa sekunde kadhaa niruhusu nizungumze na makundi mawili ya waabudiwa na wanaoabudu wengine tofauti na Mungu. Kundi la kwanza la wanaoabudiwa ni hatari sana kwa mwanadamu anayetegemea pumzi ya Mungu ambaye siku moja atakufa, kutwaa nafasi ya Mungu kwa kuabudiwa, halafu moyoni mwake akasikia amani. Usimzuie mke wako, mtoto wako kumwabudu Mungu. Ni hatari kwako, maana unamchokoza Mungu. Ukitaka vita na Mungu ni kula kutwaa nafasi ya kumzuia mwanadamu asiende kumwabudu Mungu. Angalia, habari gani kama angekuwa anakwenda kuangalia mipira, kuangalia michezo ya bao, kuangalia vichekesho, maonesho na miziki ya kidunia. Hii ni tofauti na kwenda kumwabudu Mungu. Anayekwenda kumwabudu Mungu, mwache aende akatengeneze mahusiano mema na Mungu wake, maana uhai wake uko mikononi mwa Mungu wake. Hauko kwako baba yangu, hauko kwako mama yangu, hauko kwako kijana wangu. Usimzuie mke wako, mume wako, mtoto wako kwenda kumwabudu Mungu wako. Mwache akafanye mahusiano yake. Sisi sio miungu watu. Malaika wenyewe hawako tayari kabisa kuabudu. Biblia inasema katika Ufunuo sura 19 mstari wa 10, anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie nani? Mungu peke yake. Yaani anachotaka kutuonyesha nini? Kwamba wivu wa Mungu huinuka akipewa kiumbe wake. Tunaona huduma zingine zimeanguka kwa sababu ya kutoa hii nafasi. Ukitaka kwaya yako ishuke chini, ukitaka uimbaji wako ushuke chini, uhubiri wako ushuke chini, huduma yako yoyote aliyokupatia Mungu ishuke chini, ni kule kuchukua nafasi. Malaika wanalifahamu hili, ndio maana alimzuia. Twende sehemu ya pili kwa wale wanaoabudu. Unajua ni kutokumwelewa Mungu kwamba yeye Hahitaji kuchangamana na viumbe vingine. Kupeleka ibada zetu sehemu zingine ni kutokumwelewa Mungu kabisa kabisa kabisa. Eti unamwabudu mwanadamu mwenzako, mawe, mnyama, mimea, miji. Yote haya ni kutokumwelewa Mungu. Laiti kama tungemwelewa, ibada zetu tungezipeleka, tungezitoa kwenye mawe, tungezitoa kwenye milima, tungezitoa kwenye vichaka, tungezitoa kwenye miti. Wengine watu wanaabudu miti kule, wanaabudu miji, majumba, wazitoe kule. Huenda rafiki yangu unanisikiliza ukiwa umevaa hirizi, nisikilize. Huenda ukawa umevaa yale matendele yale ya Kisukuma yale, ndugu zangu wa Kisukuma wanavaa zile kopa waya. Kopa waya inazungushwa, inatengenezwa chuma kwenye mikono. Umevaa matendele Wasukuma, rafiki zangu mnalifahamu hili. Huenda umeyavaa haya. Yesu akusaidie uachane na haya, hayana faida yoyote. Matendele, makoja, manini haya yote, takataka zote hizo hazina nguvu na hazina msaada wowote. Rafiki yangu mmoja akawa ameyavaa haya, hakuyaelewa, hakuelewa maana yake, na alikuwa akijidai sana akiyavaa. Anapita akiendesha baskeli, anaendesha kule Usukumani, baskeli zinasifika ni kama bodaboda na watu wanaziheshimu. Rafiki zangu kule kanda ya ziwa mnalifahamu hili. Akawa ameyavaa mengi kwenye mikono haya matendele, kopa waya. Rafiki yangu ambaye huyaelewi ni kopa waya, akawa amevaa mkononi, yamezunguka mengi, mkono wa kushoto yamejaa karibia kwenye kiwiko na mkono mwingine yamejaa karibia kwenye kiwiko, akipita kwa madaha kwenye lami, anaendesha baskeli tena kwenye mteremko kutoka Mzambarauni. Nazungumzia habari ya Masumbwe. Ukitoka Kahama unateremka kuelekea Masumbwe, kuna mteremko maeneo ya Mzambaraoni, ndipo tulipokuwa tukikaa kutoka Kagiri, karibu na Kagiri. Wale wenyeji mnaonisikiza na mnaofahamu maeneo yale, anapita kwa madaha, anaachia usukani wakati baskeli ikiwa kwenye kasi kabisa, anapiga, anayapiga mbele, anayapiga na nyuma, anayapiga mbele, anayapiga na nyuma. Wakati anayapiga, Mungu akaingia katikati. Alipopiga akazungusha, akaweka nyuma. Wakati ameachia usukani, baskeli imekimbia kwa kasi, likang'ang'ania, yakashikamana kule nyuma, yakavutana, yanavutana. Anajaribu kuvuta mkono wakati hawezi kuachilia. Kilichotokea, gari lilikuwa limekuja kwa kasi, lori linakuja kwa kasi, na yeye yuko hapo anajaribu kung'ang'ana, huku baskeli iko kwenye kasi, mteremko mkali kabisa. Wakati anateremka, rafiki huyu, Mungu ameingia katikati, hataki majivuno haya yaonekane. Mungu wake kupitia mikono hiyo pamoja na matendele hayo aliyokuwa ameweka kwenye mikono akiyategemea, amevaa mahirizi. Na rafiki yangu uliovaa mahirizi, unajua kilichotokea? Hakuweza kusaidiwa na hiyo miungu ya kopa waya alizofunga kwenye mikono na hirizi alizokuwa amezifunga kwenye shingo, kwenye mikono, katikati ya tumbo na mbavu, yote haya amefunga, havikumsaidia. Gari likaja kwa kasi, lori linakuja kwa kasi, akajivuta kwa nguvu zake, hatimaye akafariki. Gari lilipokuja, anajitahidi, akajibamiza kwenye kichwa cha lile semitrela, akaanguka, akafa hapo na kuwa kama chapati. Angalia rafiki yangu unayenifuatilia kutoka Mwanza, Mbeya, Iringa, Gangilonga kule Iringa, kule Dar es Salaam, unayenifuatilia, ni kwamba Mungu ni mwenye wivu, hahitaji kuchangamana na kiumbe kingine wanapokuwa akiabudiwa. Wivu wake, wanapokuja Wayunani wanatamka neno zelo, na Waibrania wanapotamka kanaa au kinaa, neno hili linapoonekana mara 58, anataka tuone nini? Waandishi wanazuoni wanapolichambua hili wanataka tuone kwa upana wake. SDA Bible Dictionary ya Biblia gombo la 8 ukurasa wa 553 mpaka 554 anasema hivi kwa Kiingereza: God's jealous is a zeal he possesses for the welfare of his people because of a determination that nothing should come between him and them that could deceive, undermine, destroy them.
Angalia, kwa maana isiyokuwa rasmi, anasema ni shauku aliyo nayo Mungu kwa manufaa ya kina nani? Ya watu wake, yenye azima kwamba chochote kisiingilie, yani kitu tofauti na Mungu kisiingilie kati yake na wale watu wake, na hicho kitu kinapoingia katikati yake kisiwadhoofishe, kisiwadanganye au kuwaangamiza. Hebu tuangalie mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa kamusi hiyo, rafiki yangu unayenisikiliza, kwa mujibu wa kamusi hiyo ni kwamba Bwana anatutakia mema, lakini miungu mingine haitutakii mema. Hivyo basi kuitafuta miungu mingine ni udanganyifu. Wivu wa kimbingu au hasira ya Mungu mara nyingi huwa inapanda, na inapopanda inajidhihirisha kwa namna ambavyo wakati mwingine tunaweza tukaiona kama ni kwa ukali sana, wakati mwingine tunaweza tukaona kama Mungu ni mkali sana, lakini ni kwa manufaa yetu, anatutakia mema. Tunapoipeleka ibada yetu kwa watu wengine, tunapopeleka ibada zetu kwa viumbe vingine, tunavihatarishia hivyo vitu. Angalia, tunakihatarishia kama ni mtu, kama ni mnyama, kama ni mawe, kama ni mimea au miji, tunavihatarisha. Kwa hiyo basi, kama tunamwabudu mwanadamu huyo tunampambanisha na Mungu. Bora hata ungempambanisha na shetani, maana Mungu ana nguvu kumpita shetani kuliko kumpambanisha na mwenye nguvu ampige yule mwanadamu. Atapotea kabisa. Usimpigie magoti mtumishi wa Mungu hata kama amekutendea mambo makubwa ya namna gani, maana kweli inawezekana akaja akafanya kazi kubwa ambayo Mungu amemtuma ikaonekana. Usimpigie magoti. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5 anasema usifanye nini? Usivisujudie wala kufanya nini? Kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Mtume Paulo anatuonea wivu, anazungumza, naona wivu kabisa mnapopeleka ibada zetu kwa watu wengine, kwa sababu Kristo ametuposa, ametuchukua, ametununua kwa bei ya thamani. Katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2 anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili niletee Kristo, nimletee Kristo bikira wa namna gani? Safi. Kwa maana nyingine, tunapopeleka ibada zetu nje ya Mungu wa mbinguni, tunajichafua mithili ya binti safi anayoharibu ujana wake. Kuna aibu kubwa sana kwa muhusika anayepopeleka ibada ya Mungu ambayo alipaswa kupeleka kwa Mungu na kuipeleka kwa kiumbe kingine. Ni aibu. Ni aibu. Ezekiel anazungumza 36 mstari wa 6 mpaka wa 7, anasema, basi katika kutabiri habari za nchi ya Israeli, uiambie milima na vilima, mirefu ya mifereji ya miji na mabonde, Bwana Mungu asema hivi, tazama nimenena katika wivu wangu na nini tena, na hasira yangu, kwa sababu mmechukua aibu ya mataifa. Yaani mstari wa 6 anatuonyesha kwamba tunapohamisha kuchukua ibada yetu kutoka kule kwa mataifa alafu tunaleta kanisani, au kutoka sisi hapa tunatoka tunakwenda kufanya ibada za kimataifa, hiyo ni aibu. Mstari wa 7, basi Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu kusema hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote wao watachukua aibu yao. Yako mambo matatu nizungumze kama vidokezo vitatu. Kidokezo cha kwanza, Mungu hapendi watoto wake wapotee, ndio maana anaona wivu kwao. Hatutasoma kwa sababu ya wakati. Utaangalia Nahumu sura ya 1 mstari wa 2 na Zekaria 1 mstari wa 14. Mungu hapendi watoto wake wapotee, ndio maana wivu wake. Wakati mwingine unaweza ukaona ana hasira sana na wewe, anachukia. Unakunywa pombe, unaacha kwenda kanisani, halafu unakamatika au unatapika, unakamatika ulikuwa unafanya kitu kibaya. Ni wivu wa Bwana. Unaweza ukaona kama ni hasira au ni kitu chochote. Unaonywa, unaelekezwa kwamba usifanye jambo hili. Kwa namna fulani unaweza ukaona mtu yule anakwambia kwa hasira, lakini ni Mungu anataka usipotee. Jambo la pili au kidokezo cha pili, tusichangamane au tusichanganye meza za Bwana na meza za kishetani. Maana tunavyochanganya changanya hivyo, wivu wa Bwana huwa unapanda. Angalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21 mpaka wa 22. Anasema hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya nani? Ya mashetani. Au twamtia Bwana namna gani? Wivu. Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Wivu wake ni moto ulao, kwa mujibu wa Torati 4 mstari wa 24. Amelionea wivu jina lake pale linapochafuka. Ndio maana wakati mwingine unaweza kumwona ana hasira, ana ghadhabu, anatuadhibu. Hatuadhibu, ni kwa sababu anataka tusiendelee kule. Iwezekana umelala pale, uko kwenye kitanda na hakuna mtu anayekutembelea, na wakati mwingine na unasikia neno hili, haujasikia mtu akikutia moyo akikwambia juu ya jambo hili. Mungu amekulaza kwa sababu ulipokuwa una pesa, ulipokuwa una nguvu, ulipokuwa una uwezo wa kufanya jambo lolote kwa uhuru na kumtukuza yeye, haukutumia ile nafasi. Amekupa nafasi ya kulala ili kusudi akuvute kwake. Wewe ni mtoto wake wa thamani sana, na usijisikie vibaya, usijisikie maumivu, usijisikie kulia machozi, usijisikie kwamba Mungu amekuacha na kwa vile watu hawajakutembelea na nafasi hii unaisikiliza. Kaa miguuni pa Bwana, amekuita na atakupa fursa, tutakuombea. Fuatilia masomo haya, tutakuwa tukikuombea. Mungu atakuponya, na akikuponya akikurejesha katika hali yako ulivyokuwa kama mwanzo. Kafanye kazi yake, kama utukuze yeye, kuwa pamoja na yeye, umuche yeye, maana wivu wake ulipanda ulipopeleka ibada zako mahali kwingine. Na wewe rafiki yangu, huenda wivu wa Bwana haujapanda kwako, huenda anakubembeleza na umetanga mbali, uko mbali, huenda uko kanisani lakini hauko sawa sawa kabisa na Mwenyezi Mungu. Huenda uko kwenye zile ibada za kwako unazoabudu lakini hauko sawa sawa na Mungu. Anakuangalia, wivu wake unapanda unashuka kwa ajili yako, anakusamehe, anakuangalia. Usiendelee kukaa kule. Huenda siku moja angepanga ungeendelea namna hii, ungefika kwenye wakati mbaya sana. Huenda kama usingesikia somo hili, ungekuwa kwenye wakati mgumu sana siku zinazokuja. Somo hili likawe baraka kwako. Somo hili likawe baraka kwako. Kidokezo cha tatu, tuwe na wivu mkubwa pale kazi ya Bwana inapokuwa imelala. Tuwe na wivu mkubwa pale kazi ya Bwana inapokuwa imelala. Unakumbuka malaika alipotumwa kwa Eliya, akamkuta Eliya chini ya mretemu. Kipindi kile alikuwa amemkimbia Yezebeli, kwa maana amewaua manabii 400, na Eliya anasikia maumivu moyoni mwake. Alafu angalia, malaika anapokuja pale anamwamsha mara mbili mara tatu, anamuuliza, Kile anachokiwaza ndani ya moyo wake. Eliya anamjibu yule malaika. Angalia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 10. Akasema, nami nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Ungekuwa wewe ni Eliya wakati ule. Angalia Eliya, siku hizo walikuwa wameuliwa manabii, pamoja na kwamba yeye alidhani kwamba amebaki peke yake, kumbe kulikuwa na wengine. Anapokuja kupata majibu kwamba kuna wengine wako kabisa walikuwa wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, na yeye anaona kama yuko peke yake. Lakini tuachane na hilo. Anapoulizwa na malaika kwamba wewe kwa nini una huzuni? Kwa nini umesononeka namna hii, umekaa chini ya mretemu? Angalia anachokijibu, naona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana wa majeshi, kwa sababu kazi ya Bwana imeyumba, manabii hawako wanaotabiri. Nabii anatuchallenge wale tunaolia wakati wa shida. Yeye anatafuta kuuawa, lakini haoni kile kifo. Anachoona ni wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anasikia maumivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huenda wakawa ni miongoni mwa waumini wanaofurahi tu wakati kazi ya Bwana inapokuwa imelala. Tunakuwa bado hatujamuelewa Nabii Eliya. Huenda lile jengo la kanisa limelala upande na pesa zetu tunazitumia kwa ajili ya kazi nyingine, hatujamuelewa Eliya. Huenda majani yamerefuka katika nyumba ya Mungu na tunafurahi tu kabisa, hatujamuelewa Eliya. Huenda hakuna hata viti katika nyumba ya Bwana, hatujamuelewa Eliya. Huenda hata sakafu haipo na tunasikia amani ndani ya moyo kwamba tuko kanisani na sakafu haipo na hatujafanya chochote kwa ajili ya kazi ya Bwana, hatusikii maumivu. Huenda hatujafanya kazi kwa Bwana ya kumleta hata mtu mmoja pale kanisani pale tunapoabudu. Hakuna mtu aliyeabudu, aliyebatizwa kupitia kwetu. Mungu anatuangalia. Hatujamuelewa Eliya. Wakati Eliya anapoulizwa swali hili, yanasema naona wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Katikati ya mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu, tumepata mialiko kadha wa kadha. Nafurahishwa sana na ninavutiwa sana. Kila mahali ninapokwenda ninakutana watu wenye wivu wa Bwana, wanaotamani kazi ya Bwana isonge mbele. Mwanzo wa mwaka huu tulikuwa katika mtaa wa Sanawari kule Kidinga, kule Umasaini pembeni kidogo. Mzee mmoja anaitwa Mzee Bryson. Anatoka mbali, yeye anatoka huku mtaa wa Olasiti mbali kabisa, lakini ushirika wake ameamua kupeleka kule Umasaini ili kusudi asimamie ile kazi ya Bwana. Nilivutiwa sana ninapomuuliza kwa nini unapenda kusali, unatumia gharama kuja huko kila Sabato? Asema wivu wa kazi ya Bwana, Umasaini, kazi ya Bwana isonge mbele. Kijenge mwanzoni kabisa, mwanzo wa mwaka, nadhani huenda ni mwisho wa mwaka uliopita, tulikuwa mtaa wa Kijenge, kundi dogo la Ngaranumbe, na tulikuwa hewani siku ile live. Kama unakumbuka rafiki yangu unayependa kufuatilia masomo yetu, sikia, mshiriki mmoja anaitwa Dr. Sabaya, yeye kutoka kule kanisa la Kijenge, lakini ameamua kujitoa kuhudumu kule, na mzee mmoja anaitwa Mzee Shemba bila shaka, na Mzee Wilson William, wanakwenda kuhudumu kule mbali, kanisa ka pembeni kadogo, na huduma zingine ndogo ndogo ambazo wachungaji tulikuwa tunazihitaji, anazitoa, wanajitoa washiriki. Napenda na nilibarikiwa sana, nilibarikiwa sana. Mtaa wa Unga Limited kuna mshiriki mmoja anaitwa mshiriki Mwalimu Mbwambo. Mwanzo wa mwaka huu pia tulialikwa mtaa wa Unga Limited, kanisa la Kilimani. Mshiriki mmoja anaitwa Mwalimu Mbwambo. Ile kanisa dogo pale la Mlimani ameweka umeme. Huenda ni mtu mwenye kipato cha chini sana.
Unaweza ukajidharau kwamba mimi kipato changu kidogo siwezi nikafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Hiyo pesa yako kidogo ni ya thamani sana kwa Bwana. Mzee mmoja miaka iliyopita mingi, kama 15 hivi iliyopita, mzee huyo amefariki. Wale wachungaji tuliosoma University of Arusha huenda mkao mnakumbuka kipindi cha kina Marekani na kina mzee Kwilasa, wanalikumbuka, wanamfahamu huyu mzee. Na kina mzee Barnaba wanamkumbuka huyu mzee Pastor Barnaba, mwenyekiti wa Bonde la Ufa, hii field mpya. Wanamkumbuka na mzee Jiwe, nimtaje mzee Jiwe. Huyu mzee Jiwe ni mshiriki wa TASI, mzee mmoja mrefu, alikuwa mzee mmoja mrefu. Nilipokuwa nafika Arusha nikakutana na yeye. Alafu akasema twende mahali fulani ukahudumu mahali. Kwenda mbali huko, panda mlima huko juu, mlima Meru, mpanda kule juu Songoro, kukuta kule kuna kanisa amejenga. Weka pale kanisa. Alafu namuuliza kwa nini mzee umeweka kanisa huko mbali sana? Anasema hapa, sikiliza. Mimi nimetoka, sio Mwadventista wa Sabato. Nimekuta hakuna kanisa huku milimani huku hakuna kanisa la Waadventista wa Sabato nzuri. Na mimi kwa ajili ya wivu wa kazi ya Bwana nimetoka kwenye makanisa yenye majengo makubwa maarufu yanayojulikana, ninaangalia kazi ya Bwana huku imelala. Kanisa la Waadventista hakuna kanisa. Nasikia wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kule Songoro juu ya mlima, bahatika kupanda kule, kuna kanisa kubwa zuri limejengwa. Huenda na wewe rafiki unayenisikiliza unawiwa kufanya kazi ya Bwana, ifanye, jenga, panda miti, weka lile jengo likae vizuri, zile pesa zako zipeleke kwa ajili ya kazi ya Bwana. Rafiki yangu unayenisikiliza kutoka Mara, fanya kazi ya Bwana pale China, fanya kazi ya Bwana pale Mererani, fanya kazi ya Bwana kule Unguja, fanya kazi ya Bwana pale Marekani, kule Amerika, fanya kazi ya Bwana Ulaya, Ujerumani, fanya kazi ya Bwana. Kale kapesa kako ambako unaweza ukaona ni kazi ndogo sana, unaweza ukafanya, ni ya thamani kubwa sana kwa ajili ya Bwana. Wenda hujui maana ya ibada ya kweli. Ibada ya kweli na mambo matano, inahusu hata mambo yanayofanyika nje ya ibada. Unaweza ukafanya nje ya ibada, sio tu ile kusali, hata kuandaa we na mke wako na watoto wako, kuandaa kipesa kadogo kadogo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unyenyekevu huenda ni unyenyekevu wako kwa watu unaokaa nao, namna unavyozungumza nao. Hii ni ibada. Pia inahusu kujisalimisha kwa kichwa mbele za Bwana. Lakini pia ibada ya kweli inahusu wewe kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, sio tu pale kanisani. Ibada pia ina sifa ya nne, kwa maana ya kuishi maisha ya imani. Kwa maana ya sifa ya tano, kwa ajili ya kukabiliana na mapambano makubwa. Kuna mapambano ambayo ya kawaida sasa hivi tunayopambana nayo. Huenda katika masomo yanayokuja nitazungumza vizuri. Kuna ibada ya milele inatuandaa, ibada ya kweli inatuandaa kwa ajili ya ibada za milele. Wacha nisiyazungumze sana, tutazungumza katika somo linalokuja. Rafiki yangu, mahali popote ulipo, tenga muda wako kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Bwana. Fanya ibada ya dhati. Fanya ibada ya dhati kwa Mungu. Usitegemee tu ibada ile ya pale kanisani. Katika maisha yako peke yako, fanya kazi kwa ajili ya Bwana. Wivu wa Bwana, uwe na wivu kama ile tumemwona nani yule rafiki Elia. Kazi ya Bwana isilale, majengo yasilale, kawahudumie watu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Fanya, umia kwamba kazi ya Bwana inalala. Miaka 5 iliyopita, mwaka 2015, tukapata mwaliko kutoka katika nchi ya Kenya. Tukakuta yule mzee wa kanisa anaitwa Mzee Joash, huenda ananisikiliza. Mzee Joash katika mtaa wa Kegati kule Kisii, amesimamia mkutano.
Na wakati tunafika, anasema walikuwa tumeweka, tunatamani kuwa na mgeni kutoka Tanzania, lakini mgeni ilikuwa ni vigumu sana kumpata. Wakati ule kulikuwa na mvutano wa wageni kuingia Tanzania, kuingia Kenya kutoka Tanzania au kutoka nchi zingine kuingia Kenya, kulikuwa na kamvutano kidogo kwa sababu ya yale mashambulio ya Garissa. Na mzee huyo akiwa na imani kwamba hili litawezekana, kwa ajili ya wivu wa Bwana akaingia kwenye maombi, akatuma watu kwa ajili ya kunifuata huku kufuata kuja kuomba kuleta ile mwaliko. Kwa taratibu zote zilichukua muda, lakini alibaki kwenye maombi. Kwa nini anataka? Anasema ni kwa ajili ya wivu wa kazi ya Bwana ifanike vizuri, kazi ifane. Huenda unatamani kumfanyia kazi Bwana kwa namna fulani ambayo Mungu amekujalia, fanya kwa pesa ulionayo, fanya. Nasikia wivu. Kuna mtu mmoja, kuna mmoja anasema nasikia wivu mahali fulani, kama mzee mmoja, mshiriki mmoja wa mtaa wa Sanawari, Solomoni, nadhani wanamfahamu, akatoa siku moja, nikaona kulikuwa na mchungaji mmoja tulikwenda na yeye pale kufanya huduma katika kanisa la Sanawari, mjini kati Arusha. Anasema nasikia wivu kwa ajili ya mchungaji huyu, wacha nilipe ada. Alifanya lile jambo, huenda yakawa amesahau, lakini wale tulioshuhudia tulivutiwa sana na hiyo kazi yake kulipa ada. Huenda ni kama RPC pale katika kanisa la Burka. Ni miaka imepita kama mitatu miwili, alisomesha wachungaji wachache. Huenda unasikia ndani ya moyo wako kufanya kazi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana kubariki kwa mikakati yako unayoipanga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Barikiwa kule Singida, barikiwa pale Mara. Mungu akubariki tunapokuombea siku ya leo. Mungu akubariki unapopanga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wivu wa Bwana unapopanda kwamba kazi ya Bwana isilale. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana rafiki yangu tunapokuombea siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tuko na rafiki yetu huyu amejitoa kwa ajili ya kazi yako. Huenda kufahamu kwamba ni ibada tosha kwa matoleo ya pesa kidogo anayoiona, akajitoe kwa ajili ya pesa kidogo alionayo, aifanye kazi yako. Maana pale atakapokuwa akifanya hata kwa kiwango kidogo hicho anachokiona, anapanda mbegu kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kambariki sana huyu mama, huyu baba, huyu kijana, mbariki kwa kazi anayoitoa. Huenda anajitoa kwa ajili ya usafi, huenda anajitoa kwa ajili ya kutumika. Halali huyu mzee wa kanisa, halali huyu mchungaji, halali huyu mshiriki. Kambariki kwa matoleo yake anayofanya, mbariki anaposimamia kazi yako, ichanue, isonge mbele. Kuwa pamoja na yeye, mulinde na familia yake, mahitaji yake aliyo nayo. Kamwangalie Yesu, anakulilia anapokuwa akikutumikia, anakulilia. Mwangalie na yeye pia yaliyo mahitaji yake. Kambariki, maana ameamua kutumika kwa ajili ya kazi yako. Masomo mengine tunapoendelea, juma jingine tunapoendelea tukichambua ibada katika kitabu cha Ufunuo, kuwa pamoja na yeye katika masomo yanayokuja. Tunajiweka mikononi mwako, ukae pamoja nasi hata tutakapokutana naye tena katika kipindi kinachokuja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu.